Wa mtaa wa eneo hili la Makloriti C, kwa majina anajulikana kama Jimmy Muchiri. Mimi ndio mzee wa mtaa. Kwa niaba ya kijiji cha Makloriti C natoa rambirambi zangu za dhati kwa ajili ya kumpoteza nyanya yetu Clementina Kanjoghwe. Ni mama ambaye tulimpenda siku nyingi, alikuwa mama mtaratibu, mama mshauri, mama mpenda watu. Sitaki kusema mambo mengi, wasifu wake umetolewa. Nipende kusema kwamba watu wengi ningependa wamwige Mama Clementina. Huyu mama alipokuwa ameanza kuugua aliniita mahali hapa, na kuna maneno aliyoniambia: Jimmy, katika safari yangu ya mwisho ninaomba kwamba watu nitakaoacha wawe wakaribishaji wa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi napenda tu kuwasaa ama kuwasii familia, wasia ambao Clementina aliwacha ulikuwa mzuri kwa jamii. Kwa hivyo nawaomba sana muige. Napenda kusema pole kwa jamii nzima ya Clementina, pole ndugu zake wote, pole watoto wake, pole wajukuu, vitukuu, jamaa na marafiki wa karibu kwa ajili ya kumpoteza nyanya yetu. Naomba sana Mungu wa mbinguni akazidi kuwatia nguvu, awabariki wakati huu mgumu wa majonzi. Pia niko na rambirambi za chief na naibu wa chief. Hatutakuwa nao siku ya leo kwa sababu wako shughuli za kikazi pale sehemu ya Mbogoni. Kwa hivyo naomba kusema, wamesema wametoa rambirambi zao za dhati kwa ajili ya kumpoteza mama yetu Clementina. Kwa hivyo wamesema Mungu wa mbinguni awatie nguvu. Naibu wa chief Taseru Wilfred Chala pamoja na Beatrice wote wametoa rambirambi zao za dhati. Ningependa kutangaza mambo machache na naomba tutulie tuwasikize. Naomba kwa dakika tatu tatu, dakika mbili mbili, usiwe na muda mrefu.
Asanteni sana waombolezaji.
Naomba basi tunyamaze.
Asanteni sana waombolezaji pamoja nami kwa kututetea. Nyinyi ndio waajiri wetu. Bwana MC, wacha nikupongeza kwa sababu ya kujipigia debe. MC, hongera sana. Mimi naitwa Mwalimu Daniel Kimuyu. Mimi ni mgombea wa kiti cha MCA maeneo haya, na ile tu ningependa kuomba ni maombi yenu. Nikinyenyekea unishike mkono. Mungu akitujalia hiyo safari, you are safe kwa mikono yangu, utakuwa kwa mikono yangu na Mungu atawabariki. Sina story mingi. Tumekuja kuomboleza mama yetu. Nilikuwa hapa jana jioni na nampenda Mama Valentina. Nilikuwa napita hapa nikienda Timbila. Kwa hivyo mama ametuacha, so singekosa kuwepo kwa shughuli. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Napeleka salamu zangu. Asante.
Asante sana. Asante sana.
Wapendwa waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake.
Asante. Basi kwa majina yangu ni Leonard Leshamta Mtawa, kama mnavyonifahamu, manake naamini wengi sana mnanifahamu. Mimi natokea haya maeneo ya Makloriti, na kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya pigo tulilopata kwa wodi yetu ya Maho, nitakuwa katika kinyang'anyiro cha MCA Maho Ward. Wakati tutakapotangaziwa, tutarudi kwenu, tutapita manyumbani, nitawaomba kura, lakini kwa sasa poleni sana, asanteni.
Kwa hivyo naomba nimkaribishe, tuko na ndugu yetu Wakili Bwire, nimkaribishe akaweze kutoa rambirambi zake, kisha baadaye nimkaribishe mbunge wa eneo hili ama mwakilishi wake. Karibu.
Zura isiswe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni kwa familia ya koko yetu, nyanya yetu Clementina, viongozi waliokuwa hapa, mko hapo, viongozi wa kanisa takatifu Katoliki na kazi wote wa Makloriti na Taveta nzima. Bwana Yesu asifiwe tena.
Wapendwa, leo sina mengi ya kusema. Nilivyokuwa hapa nikasikiza kakaangu mkubwa Msavaria akiongea, nikatamani sana kama kusingekuwa na mwanasiasa yoyote ikiwepo mimi angayeongea baada yake, kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa historia ambayo imetolewa hapa na familia. Lakini lile ambalo nataka kusema tu ni moja, kwamba historia ilivyosomwa na ilivyosemwa na ndugu yangu, nilivyoisikia kwa makini, imenifundisha mambo mawili. La kwanza, wapendwa, hakuna mtu anajua kesho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyu nyanya wakati analea hawa wajukuu zake hakuwa na hakukuwa na mtu anajua kwamba wangekuja watengeneze hii boma vile ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. La pili nimejifundisha ni kwamba kumbe yule ambaye atakusaidia katika maisha yako si lazima awe mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima labda awe kwa kabila yako. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ya mtu Mungu mwenyewe ndo anaamua. Ni wapendwa Makloriti, Mungu awasaidie, Mungu awatendee mema na kwa familia. Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 119, ndugu yangu, kwamba ijapokuwa shida, dhiki, mauti yatatufata, neno la Mungu liwe faraja kwenyu. Na mimi naomba tu huyu Mungu wa mbinguni awe faraja kwenyu. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Naomba nimkaribishe mbunge wetu ama mwakilishi wake Bwana Tom, namuona pale kwa ajili ya kuongea.
Asante sana MC Bwana Mshiri kwa father ambaye ameongoza ibada ya siku ya leo, wamama wa Katoliki, familia ya nyanya yetu Mama Clementina, waombolezaji wenzangu mahali mpo popote, na wasalimia mjambo. Amjambo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Tom Odundo, nimekuja hapa kuwakilisha Mheshimiwa Dr. Naomi Shaban ambaye ni mbunge wetu wa Taveta. Nimemwakilisha kwa sababu siku ya leo ako kikazi Nairobi, anatenda yale ambayo mlimtuma atende kule.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai, asante Yesu kwa nafasi njema mchana wa leo. Asante kwa ajili ya kipindi cha kwanza na asante kwa ajili ya kipindi cha pili cha hotuba mbalimbali. Na sasa imefika wakati mzuri Bwana wa kupokea chakula cha mchana kwa ajili ya miili yetu. Kibariki mfalme wa ajabu, ili tutakapokitumia kitufae miili yetu, tuwe na nguvu za kutumikia vema. Kwa Kristo Bwana Yesu naomba na kuamini. Kila mtu aseme amen.
Majina mimi ni Jacob Lengayo, nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa First Governor Mruttu. Amepata dharura, anasema ripoti hizi alipewa jana usiku, akaniomba leo asubuhi nije hapa nimwakilishe. Ametoa pole nyingi kwa familia na anasema mara tu akirudi atakuja mahali hapa kutoa pole binafsi ili pia aweze kuongea na watu wa Makloriti.
Sema ati zoo. Na mimi ndio nawaambia njoo. Ando si asimuli. Mahali popote mlipo. Tafadhali, tafadhali njoo haraka. Njoo, njoo, njoo haraka. Tafadhali. Churchill, Catherine, kuna wazazi. Vile mnajua msichana wenu aliaga na baba yetu na yeye aliaga, lakini kuna watu ambao wanatushikilia kule ambao ni wazazi wetu. Nao tangu wakati huo wametushikilia kama wazazi, na tukaiga mfano ule ambao walitufanyia, tukaona na sisi wacha tumfanyie nyanya yetu, na wamekuwa wakija hapa, tumekuwa tukishirikiana wao. Sasa wacha niwapatie dakika moja moja, alafu muwajue na wao. Kijana wenu yule ambaye ameoa msichana wenu hapo ndio alikuwa mkubwa katika familia, alafu kuna mmoja hapa katikati anayemfuata, alafu sasa ni huyu mwili mdogo, lakini miaka nayo ameficha.
Waombolezaji, kanisa na fadha na wageni wote wa kijiji na wale wameshatoka mbali kuja huku. Kwa majina mimi naitwa Kingsley Nyangena na shati ni bibi ya ndugu wangu mkubwa. Kwa vile Raymond amesema hivi, Raymond anasema wazazi wake walienda kitambo sana, wakawacha wadogo, lakini tumekaa nao mpaka sasa wamekuwa wakubwa. Kwanza mimi nataka kurudisha asante sana kwa wenye kijiji, familia ya Lerengesu. Hawa ni watu wa ajabu sana. Mimi nilikuja hapa Jumamosi, tangu siku hiyo niko nao. Watu hao ni watu wazuri sana, na wanawarudishia asante sana kwa vile mmenilinda vilivyo. Mashemeji wangu, mama zangu, mababu wako na watoto, nasema asante sana. Huyu mtoto Karo alikuwa ni ambassador mzuri sana hapa. Vile father amesema ati hakukuwa mbuzi, yeye ni kondoo, na ni kweli ni kondoo. Namrudishia asante sana kwa kuvumiliana na mama kwa siku hizi zote mpaka hawa tuko mbali huko sana. Kufika hapa tuko wengi sana kwa familia, lakini hatungefika hapa sisi sote kwa sababu gharama ya barabara hatungewacha mji peke peke yake. Kwa hivyo nasema sitaki kuongea mengi sana. Nataka niseme ni asante na ni asante kwa kulinda hao watoto. Mmefika karibu sana nao siku hizi zote, mimi nawaangalia vile mna behave. Oh, you are very good people, wonderful people. Nawapenda na Mungu atawapenda zaidi. Huyu ndio ndugu yangu ananifuata, wacha naye aongee.
Basi mimi ningeomba kwanza, najua sisi ni watu wa bara, tutaweza ongea Kiswahili maybe sisi tu msisikie yale sisi tunasema, kwa sababu yule alikuwa anatufundisha hata Kiswahili tusikia kidogo ni msichana wenu. Huyu msichana wenu, mama ya watoto hawa, ndiye alitufundisha Kiswahili kidogo. Ndio sababu naomba kwanza, obe, imekwisha. Yaji yakwa kimekufa. Yaji yakwa kimekufa.
Bwana iko kakitata.
Sasa mimi nasikia ya kwamba mwezi kunisikiza mzuri. Halo? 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 Basi mimi ningetaka hawa watu unaona hapa, nitaweka grupu ya tatu ndio muwajue wazuri, kwa sababu mnaona Mira na mama yako kaa karibu hapa. Songa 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 na ndiki kaa. Ndio. Na ni Mary toka hapo na nani kuja upande huu. Kuja upande huu. Na Korera na wewe wapi watoto wako Korera? Wameenda wapi? Haya, basi mkiangalia hivi, hii ndio familia ya ndugu yetu mkubwa alikuwa anaitwa Laban Victor Mauko. Yeye alikuwa anafanya kazi hapa na Railways. Mimi nafikiri wakati alikuwa hapa karibu hapa ndiye alipata msichana wenu akamchukua kwetu nyumbani. Kwa hivyo hawa ni watoto wake. Ukija hapa, huyu ndio ndugu yetu yule mnafuata sasa. Yule mmesikia ya kwamba ndugu yetu mkubwa ndio alikuwa ameoa hapa, na kuna mwingine ndugu yetu mwingine wa pili, huyu ni watatu, mimi ni wa nne, na kuna wengine wa chini watatu. Sasa tukija hapa katika hii grupu, hawa ni watoto wa mama, ndio watoto wangu hawa. Huyu ni bibi yangu, na hawa vijana wawili hawa ni watoto wangu. Kwa hivyo mimi siwezi kusema mengi sana, wacha nitoe shukrani mingi sana sana. Wacha kwanza nitoe shukrani yangu mingi sana kwa watu wa hapa. Hiyo ukarimu nimeona hapa, mimi sijaona hapo kwetu Kisii, sijaona watu wanapendana kama vile mnapendana nyinyi hapa. Mnapendana sana sana. Kwa hiyo mimi nasema asante sana, na asante sana kwa kutupatia Nasati, kwa sababu Nasati ndiyo wakati baba alikufa na mama ndiye alikuwa anabaki kama mama yetu, na kweli alitulinda mpaka tukawa wakubwa vile tulivyo sasa. Mimi nasema asante sana. Kulikuwa na kipenzi ya mama hapa sana sana. Huyu mama wetu alikuwa anakuja nyumbani huko wakati wa tuko na shida, alikuwa anaishi huko wakati anakaa na sisi akitupatia ili tupate subira. Mama ni mtu alikuwa mtu wa kanisa, sisi ni watu wa Seventh Day Adventist. Lakini mama wakati alikuwa anakuwa nyumbani huko, alikuwa akosi kwenda kanisa ya Catholic yake. Kwa hivyo mama huyu ni mtu alikuwa anapenda kanisa sana, na ni mama alikuwa na upendo mingi sana. Nitawapatia hii bibi yangu kwa sababu alikuwa ni rafiki yake sana sana sana. Walikuwa wanapendana. Hebu kujeni tafadhali utoe rambirambi ya mama, kwa sababu wewe mwenyewe wakati usikie mama alifariki ulisunika sana. Hebu na useme jina yako.
Wana wa Mungu na wasalimu, hamjambo. Kama vile mmesikia kwa majina, mimi ni Naomi na huyu ni mume wangu. Mimi sina mengi ya kusema kwa maana mengi yamenenwa, isipokuwa ni kusema ya kwamba ni huzuni kubwa kwa maana mama yetu rafiki mpendwa ametuacha. Wakati mama alikuwa anakuja huko kwetu nyumbani, tulikuwa na urafiki sana, na hata wakati hawa watoto wangu walikuwa hapa juzi, ninakumbuka tukiwasiliana na yeye na njia ya simu, na akaniambia vile anajihisi mwili, tukaongea na yeye, lakini sikujua kama siku yake yalikuwa mafupi vile. Mimi ningependa kusema poleni sana wanakijiji, familia na kila mmoja na hata kanisa. Mungu awabariki kwa yale yote tunaona, mapenzi na mambo yote yale tumeona kwa hii boma. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyu kuja mama, huyu ni Korera yangu. Korera wa Kisii ni yule ameoa kijana yake, ameoa mtoto wetu kutoka nyumbani. Nani kuja hapa? Huyu anaitwa Kwamboka, ni mtoto wa Nasati. Mtoto wa huyu Ameoa msichana wake, msichana wetu sorry. Kwa hivyo sisi wa Kisii tunamuita kolera, sijui hapa kwenu mnamuita namna gani? Kipere. Basi huyu ni kipere yangu huyu. Haya kipere, hebu ongea kidogo.
Asante. Nashukuru. Kwanza na wasalimu watu wa Mungu wa mchambo. Nimeshukuru juu mlitukaribisha hapa mzuri, na nasema ile sifa nasikia mama amepewa, huyu mama yangu amelala. Sasa huyu amelala ni mama yangu. Kwamboka ni mtoto wangu, huyu Kwamboka wa Elizabeth. Sasa mimi ni mafia ya Kwamboka. Sasa vile mmesikia, huyu ni kolera yangu. Mimi naomba tu Mungu aendelee kuwalinda na watoto hao wa mama amewaacha wajukuu wake, hata ingawa walikuwa wajukuu, lakini walimlinda kama watoto wake. Na waombea Mungu aendelee kuwalinda na wawe na roho ile Mungu aliwapea, vile walilinda mama, na sisi watulinde hivyo, na sisi tuko tu nao. Mimi nashukuru kanisa, muendelee kuombea mji wa mama. Nimeona mko na ushirikiano mzuri sana, muendelee kuombea mji wa mama. Asante.
Asante sana. Huyu ni kijana wangu mkubwa anaitwa Evans Ondieki. Huyu ndiye kijana mdogo anaitwa Mira Mageto, yeye ni mwakili. Kwa hivyo sasa, wacha mimi nirudishe hii kibakwa kipa sauti kwa
Haya, asanti. Hata nyinyi mmesikia tunatoka kwa watu. Kuna marafiki ambao tumekuwa tukishirikiana na wao wawili. Boy wapi? Majina yangu naitwa Rima, mimi ndio mkubwa, alafu huyu ndo ananifuata anaitwa Catherine Irwo. Toka kwake kuna huyu ambayo mnamuita Kanjoghwe. Huyu si amechukua jina la nyanyetu pande ule, huyu amechukua jina la Kanjoghwe ndio kwa sababu baba na mama wakasikizana aje akae hapa. Si ati alikuja kwa kupenda kwake, kwa sababu alichukua jina lake ndio kwa sababu amekuja hapa na amekaa hapa huu wakati wote mpaka nyanya amehaga akiwa kwa mikono yake. Haya, hapa katikati kuna mmoja ambaye anaitwa Spencer, hayuko hapa, alibahatika akaenda kwingine, Spencer Kimori. Alafu huyu anaitwa Chachi Omar. Sasa mmeanza kumzoea kwa sababu ameanza kukaa hapa, sijui kama ataoa, mimi sijui. Kuna mwingine hapa anaitwa Martha Nyarosa, hata mkiangalia hii sura ni hivi. Kuna mwingine hapa anaitwa Kwamboka Wini, huyu ndio wa mwisho. Hata nikiangalia kutoka nyuma siwezi muona kwa sababu ako kule. Na mimi siko peke yangu. Nyanya alikuja kakaa kwangu karibu mwaka moja, na nilikuwa wakati huo ndio nimeoa, nikataka kumfukuza huyu mwanamke, lakini nyanya akaniambia usijaribu, utakiona cha mtema makuni. Sasa huyu ndio ameachwa kwa mji. Songa. Unajua kuona? Unajua kuna watu ambao hawawezi ongea mbele ya watu. Anaitwa Mary. Yeye upande wake ni Mkatoliki, mimi ni Mwesiki, kwa ni nusu mkeka. Tuko na watoto watatu na wote sasa naona wamezeeka. Kuna mmoja hapo nyanya alinilelea hivyo, na mimi kuna mahali amenipatia baraka. Churchill. Songa songa. Mbona jifiche? Kama hutaki kushika harusi, muwe na harusi. Haya. Huyo sasa ndio Ermokao. Mwenye bwana. Haya. Sasa huyu ndio msaidizi wake anaitwa Jemima. Yeye ametoka kule Western kwa Atwoli. Sijui vile alifika kule, lakini Sasa yeye ndio anamsaidia, wanajuana wenyewe kwa wenyewe, bora mimi waishi vizuri na nawaombea mema. Nao wamebarikiwa na watoto wawili, mvulana ndio wa kwanza, msichana ndio wa pili. Sijui kama wataongezeka, sijui mimi wao ndio watapanga vile wanajua. Haya, sasa boy, mimi kwa ufupi tafadhali nataka mnifungie dakika mbili tatu. Sisi tumeanza kumjua nyanya tangu mwaka 86, wakati sasa tumeanza kupofuka. Tukaanza kuja, nyanya alikuwa anakuja Kisii, kaja polepole, lakini kafika wakati baba alikufa mwaka ya 92 akaja, lakini vile alilia, hicho kitu kiliniuma sana. Mama na yeye akaja akaaga mwaka 2003, lakini vile alikuja, kile kilio alilia ndicho ambacho kiliniuma sana, kwa sababu aliona uhusiano wake na Kisii umeisha, kwa sababu sasa mtoto wake ametoka. Tukamwita, tukakaa naye, tukamwambia nyanya, usiwe na shida, ndio mtoto wako ametoka, lakini sisi kama mbegu yako tuko, wewe relax, Mungu atatupatia mwelekeo na utaishi. Hivyo tangu wakati huo nimekuwa nikija, ananiambia sina sukari, kama niko nayo nampatia, kama sina naomba baba zangu, mama zangu, nawaambia pale kumewaka, wananisaidia. Na nikaja hapa nikapata anapasua mawe, nikamuuliza haya mawe yako hapa nje ni ya nini? Akanambia haya ndio nagonga gonga, alafu yakijaa wheelbarrow nayauza. Hicho kitu kiliniuma mpaka sasa hakijaitoka, lakini siwezi toa kijiji au familia makosa, kwa sababu aliniambia familia nzima inamsaidia, lakini nao walikuwa wanamsaidia kulingana na uwezo wao. Kaka zake wanamsaidia, wajomba zangu walikuwa wanamsaidia, marafiki wanamsaidia, nyanya zangu wanakuja hapa wanakaa hapa na yeye wanamsaidia. Lakini sasa tukaona ni jukumu letu, kwa sababu tumekuwa watu wakubwa, na sisi tumsaidie. Tukaomba Mungu na Mungu akatusaidia. Na tangu wakati huo nikienda kama nimeenda mwezi moja mbili, ananipigia simu ananiuliza kwa nini haujakuja. Na hicho kitu kiliniuma sana, ikanibidi niwe nakuja hapa. Tukaongea na Karo. Karo alikuwa ameolewa hapa kwenu, mnajua jinsi ambayo vile kuliendelea, akatoka. Lakini nikamwambia njoo ukae na nyanya, na akanisikiza, akaja akakaa na nyanya. Tangu wakati huo mpaka sasa tuko na nyanya, na hata sasa vile ametoka siwezi amini, sababu mahali alikuwa amefikia sasa ndio angekula, lakini vile Mungu anajua na mipango ya Mungu hatuwezi toa makosa. Kitu ambacho nitawaachia upande wangu, upande ule wa Kisii, ninyi kama wazazi wetu, na upande huu wa Taveta, wajomba zetu, nyanya zetu, mkiona tuko kule wiki mbili tumekuja huku, msiseme tumehama, na tukitoka hapa tukienda kule msifikiri tumehama. Sisi tuko hapa na nyinyi, mtukubalie kama watoto wenu. Chochote ambacho tutafanya hapa, kile ambacho kijiji kinahitajika kufanya tutafanya. Kama mnataka mchango, tafadhali yale ambayo mmetuonyesha leo na kutoka juzi na hii miaka yote, mtujumuishe, msituache. Kama tutakuwa nacho, sitaomba wazazi, kwa sababu hata tuko na wazazi. Hivyo mnapotuona tuone kama wanakijiji, watoto wenu na familia. Sasa tuko hapa hata siku mbili tatu, tutakaa na nyinyi. Yeyote ambaye atakuwa na swali la kutuuliza, mjomba, tafadhali msituachilie. Mashemeji zenu wako hapa, mtakaa alafu mtupange pange. Msitufukuze, msiweke minyaa hapa mseme sasa. Haya, kama mtakuwa na shida mtaongea na wao kabla hawajaenda. Kitu ambacho nitawaomba, kuna mama hapa ambaye amekuwa akitusaidia wakati tuko mbali, yeye na bwanake. Yeye ndo alikuwa anamnyoa nyanya. Unajua, na yeye alikuwa na watu ambao anamwambia wewe ndio utaninyoa.
Wewe ndio utaniosha. Huyu mama ni kutoka kule juu mwisho wa Kenya. Unaitwaje? Ameshindwa. Kwao ni kutoka kule Turkana ndio kwao, lakini kwa sababu amekaa hapa anamjua nyanya vizuri, yeye ndio amekuwa akimnyoa nyanya. Hata juzi vile nilikuja nimwambia, tunajua kazi yako, alienda akamnyoa. Hivyo sasa wewe na bwanako na nyinyi mmekaa na nyanya, Mungu asiwaachilie. Si sisi peke yetu, hata nyinyi Mungu asiwaachilie, awabariki na nyinyi muendelee kuishi. Chochote ambacho mtahitaji kutoka kwetu, kama tutaweza, tafadhali mtukubali, na Mungu awaongoze mwendako,